Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa atammu taslim wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna. Kina mama, Allah wahifadhi, aandike katika ukurasa wa amali yenu katika mizani hasanati yenu, kuacha mambo yenu na kujumuika, kukusanyika, na hakuna kilichowajumuisha au kuwakusanya isipokuwa kusikia ukumbusho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kukusanyika na kusikiliza ukumbusho au dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna hadithi nyingi ambazo zimekuja ndani yake. Pia katika njia ya talabul ilm, amenambia Sheikh wangu Sheikh Bahero kwamba hii ni markaz taalimi na ni maahad. Vijana, kina mama, watu wazima wanasoma elimu ya kisheria, na hii ni fadhila kubwa Subhanahu wa Ta'ala, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah amlipe kila la khairi shekhe wetu kwa kila sa'i yeye pamoja na wasaidizi wake katika hii maahad au katika hii Darul Ulum. Allah ijalie baraka, kwa sababu ilm ni kipando. Shekhe hapa anaweka akiba ya kesho. Ilmu ndiyo uslub, ndiyo njia ya kuitakasa na kuisafisha moyo. Katika fadhila ya ilm anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hadithi hii wote mmehifadhi. Mmehifadhi sio? Alihifadhi hadithi hii anyanyue mkono. Hamjai kusikia hadithi hii? Aya, alisikia hadithi hii anyanyue mkono. Hadithi hii wengi tunapita juu kwa juu, hatuizingatii. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad utiya jawami'ul kalim, kama anavyosema Aisha radhiallahu anha. Mtume alikuwa kama Aisha anavyosema, ikiwa utashika karatasi ukaandika maneno ya Mtume yanaandikika. Mtume alikuwa haongei kwa upana na urefu, maneno yake yalikuwa mafupi, lakini ndani yake kuna maana nyingi sana. Mfano, Mtume, hadithi ya kwanza kwenye Bulughul Maram, Mtume ameulizwa juu ya nini? Bahari. Akasema nini? Huwa at-tahuru ma'uhu wal-hillu maitatuhu. Zimekuja faida za kifiqhi zaidi ya 70 katika hadithi hii. Hadithi moja tu. Na anasema Ishaq ibn Rahuya pamoja na Imam Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal, Uislamu wote ndani ya hadithi tatu. Hadithi tatu ndio imekusanya Uislamu wote. Hadithi ya innamal a'malu binniyat, na hadithi man ahdatha fi amrina hadha, hadithi ya Aisha ma laysa minhu fahuwa rad, na hadithi ya mwisho innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Hizi hadithi tatu zimekusanya dini yote, Uislamu wote ndani ya hadithi hii tatu. Hii ilikuwa ufasaha. Na Mtume ma kana yantiqu anil hawa, alikuwa hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, maneno yasiyokuwa na makusudio. In huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, amefundishwa na mwenye nguvu ambaye ni Jibril alayhi salam. Kila neno linalotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna ibada, ndani yake kuna matendo, ndani yake kuna sunan na mjumuiko wa ibada yote. Man salaka, atakayefuata, tariqan, njia, yaltamisu fihi ilman, anafuata kusoma ilm, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. A'la almarami allati yaqsidu biha al'abd ridha rabbih wa dukhul aljanna التي أعدها الله لعباده ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على بال أحد. Makusudio wote tunatamani nini hapa? Kuingia peponi. Ndio maana Allah anatuvuta, anatuita, anatupa shauku Kuja katika rahma zake kupitia kutuvuta kwa njia ya kuingia peponi. Subhanallah, njia unayofuata unatoka nyumbani kwako, hapa ni kutafuta ilmu, hii pia ni ilmu. Unakuja kusikiliza ilmu, hii njia hii ni njia yako kuingia peponi. Kutafuta ilmu kwa macho yetu ni jambo dogo, lakini ndani yake kuna fadhila kubwa. Haiwezekani ikawa malipo yake ni kubwa alafu amali ikawa ndogo. Amal kubwa, malipo makubwa. Na hii ndio ilmu. Lakini hapa kuna mulahadha kwenye hadithi. Mtume amesema yaltamisu. Hii mizan sarfi yake ni nini? Yaftailu. Asili yake fa'ala lamasa. Yaltamisu fihi ilman. Iltimas maana kwa Kiswahili anapangusa. Yani atakayefuata njia tena anapangusa hivi, anashikashika. Hii ni mwendo wa nani? Anayetembea kwa kushika, kipofu. Hata ikawa umeifuata ilm na wewe hali yako ni dhaif, mwendo wako ni dhaif, pia ni njia yako kuingia peponi. Hii ndio maana ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika viongozi kipindi cha wema aliotangulia alikuwa anaona ni upuuzi au kupoteza muda kutafuta kukusanya hadithi ya Mtume na kuzifanya taalifu na kunini. Akasema kwa kusema kwa istihza, mfano hadithi ile ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair. Anas ibn Malik alikuwa na mdogo wake, ni mdogo kwa umri. Tena hadithi nasema ndio kwanza amekata kunyonya ziwa, manake miaka miwili mpaka mitatu. Mtume kila akija kwa kina Anas anamkuta yule anachezea ndege. Nughair ni sighatu tasghir ya jina ya an-naghr, ni ndege mdogo anacheza naye. Huyu ndege akaja akafariki. Yule mtoto akapatwa na huzuni kwa sababu ndege alikuwa anacheza naye. Mtume kwa kumliwaza mtoto mdogo akamwambia, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair, amefanya nini Nughair? Yule kiongozi akawa anafanya istihza, mfano hadithi ina faida gani? Akaja mwanazuoni wa Kishafi'i At-Tabari, sio Tabari sahibu tafsir, Tabari mwingine, akatoa faida 60 katika hadithi hii. Na baadhi ya wanazuoni wanasema sisi tumefika mpaka 20, sijui huyu kafikaje mpaka 60. Ndani yake, ndani ya hadithi hii au maneno haya, Mtume wametohoa faida ya kwamba inajuzu kwa mtoto kucheza na ndege, lakini kwa sharti awe anamlisha na anamnywesha. Sharti nyingine, isiwe kwake kuna hatihati ya kukatishwa kwa uhai wake. Imekuja tena faida nyingine, hii jumla moja tu. Imekuja faida nyingine kwamba Mtume alikuwa ni mutawadhi, anacheza na watoto, anawaliwaza watoto. Pia katika hadithi hii kwamba mtoto alikuwa akicheza, anacheza katika busati kama hivi. Mtume akaamuru ile busati ikifika muda wa sala imwagiwe maji, isafishwe na watu waswalie. Hukum ndani ya hukum ndani ya hukum, tukikaa mpaka maghrib tumalize. Lakini angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio yalikuwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu ambacho kimenipa intibah ni jina la markaz, Markaz Al-Hanifia As-Samha. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu kutoa jina kama hili katika kipindi cha fitna. Hapa sasa hivi tuko katika kipindi cha fitna, fitna za ndani na fitna za nje. Tuna fitna ya kila aina, mpaka kwenye talabul ilm kuna fitna, mpaka kwenye ilm kuna fitna. Sasa hivi imeonekana ilm inafuatwa kwa njia ya malumbano na matusi na kejeli. Lakini hili jina na markazi hii ambayo ni zao la khairi biidhnillah, Mwenyezi Mungu ajalie kuwa hivyo, Alhanifia, kati na kati, isiyo mili kushoto wala kulia, adamu al-ifrati wat-tafrit, adamu al-ifrat wat-tafrit, kuto kuchupa mipaka wala kuzembea na kutumia usahali zaidi, bali kati na kati. Tena samha, Si'at as-sadr, kifua kiwe kipana. Na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan musliman walam yakun minal mushrikin. Ibrahim, kipindi cha Nabiullah Ibrahim hakuna tauhid, hakuna ilm, watu wote ni washirikina isipokuwa Nabiullah Ibrahim peke yake na mke wake Sara. Lakini Mwenyezi Mungu alimuita umma. Ibrahim ni umma, ni jamii, ni nchi. Kwa sababu gani? Ameishika tauhid. Lakini washirikina walimuita Nabiullah Ibrahim kwa jina gani? Man faala hadha bialihatina, wakasema innahu fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, kijana mdogo. Kwenye macho yao ni kijana mdogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni umma Nabiullah Ibrahim. Na kitu cha mwanzo kushikilia ni tauhid. Nafasi ya kina mama katika Uislamu ni kubwa sana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawahusia kina baba pindi ambapo wanachagua kujenga nyumba, akawaambia ya ma'shara shabab, ile hadithi inavyosema. Kisha akawaambia kwenye hadithi ya Abi Huraira mambo manne kushikilia, vitu vinne, vigezo vinne kuchagua ndani ya mwanamama. Akaanza kwanza limaliha walijamaliha walihasabiha, kisha mwishoni walidiniha, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Kwanza mali, chagua, angalia kama ana mali. Mwanamke huenda akaolewa kwa sababu ya mali yake. Na shekhe wetu Abdul Jabbar ametaja hapa Bi Khadija, aina al-Khadijat, anwani nzuri sana. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Mali, nasabu yake, kabila lake pia unachagua. Walijamaliha, uzuri wake, mwishoni walidiniha. Lakini kiukweli dini ni ya mwanzo. Kwa sababu gani dini imekuwa ya mwisho kwenye maneno ya Mtume? Kwa sababu ikiwa dini ya mwanzo akafuatilia akaona huyu mwanamama ana dini lakini hana pesa, pangu pakavu, si mwenye jamal, si mwenye hasab wa nasab, ataacha ambayo sharti ya kwanza imetimia kwa sababu hizi tatu, na hii inakuwa ni aibu. Ndio maana dini ikawa mwishoni. Uliza vitu vyote, kisha la mwisho unauliza dini. Kisha Mtume anatia msisitizo, anasema kamata, mshike mwenye dini. Taribat yadak, mikono yako imejaa mchanga au imepanguswa kwenye mchanga. Haya maneno taribat yadak si maneno ya kejeli, Waarabu walikuwa wakiyatumia ili kumtanabahisha huyu ashikamane na hili jambo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamama ni mataa, ni mapambo ya dunia, na mapambo mema au nzuri au bora ni yule mwenye dini. Kwa sababu gani? Mwanamama ni msingi wa nyumba. Anaelewa watoto si mwanababa, ni mwanamama. Wanazuoni wote au asilimia nyingi ya wanazuoni wote wamelelewa na kina mama na mama zao. Imamu Shafi'i mama yake anaitwa Fatima bintu Asad. Imamu Shafi'i alifariki baba yake wakiwa Gaza, Palestine. Mwenyezi Mungu ahifadhi Palestine na watu wa Palestine. Alifariki akiwa Gaza, na yeye Imam Shafi'i ni kijana mdogo sana. Mama yake akawa na future na yeye mustakbal na mwanaye, akamrudisha kwenye mahbatul wahi, akamrudisha Makka ili akasome. Kisha akampeleka Badia, jangwani kule kwa Waarabu mabedui, akajifunza lugha ya Kiarabu fasaha. Kisha Imamu Shafi'i amepewa kiti cha kutoa fatwa na kuwa ni alam, bendera ya ilmu na fatwa, hali ya kuwa yeye ni mtoto mdogo. Yote hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya mama yake. Na ajiri yote ambayo inakwenda kwa Imam Shafi'i pia inakwenda kwa mama yake. Leo hii tunawataja hawa wanazuoni: Imam Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, Sufyan ath-Thawri, Imam Malik, Abu Hanifa. Wote hawa wanazuoni hawa tunawataja kana kwamba wako na sisi, wanaishi na sisi.
Lakini wameshafariki miaka na miaka na miaka. Abu Hanifa amefariki mwaka 150 baada al-Hijra, ambao ndio mwaka huo huo anazaliwa Imam Shafi'i. Imam amefariki 204 mpaka leo 1446, karne na makarne na makarne, lakini kila siku kila siku ajr, account ya Imam Shafi'i inafanya kazi, na pia account ya Fatima bint Asad inafanya kazi, ambaye ni mamake. Al-ummu madrasa, idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mwanamama ni shule, shule ambayo inatoa magraduates, wanaume wale udhama wote, nyuma yao kulikuwa na kina mama, wazazi ambao wamewalea katika misingi ya dini. Achana na Imam Shafi'i, Imam Malik radhiyallahu anhu, rahimahullah wa radhiyallahu anhu, Imam Malik, Imamu Dar al-Hijra, anasema mama yake alikuwa akimvisha mavazi ya ulama, anamvisha kilemba na kanzu, anamwambia, na yeye ni kijana mdogo, anamwambia nenda kwa Rabi'atul Ra'i ambaye ni tabi'i huyu mwalimu Imam Shafi'i, anamwambia ta'allam min adabihi qabla ilmihi, jifunze adabu kabla ya ilmu. Hii jafaa yote inayotokea sasa hivi kwa watu na kwenye mujtamaa yetu ni kwa sababu watoto hawakupata mafunzo ya adabu na heshima. Wanazuoni mama zao walikuwa wakiwapeleka kabla hawajawa wanazuoni, wanasoma adabu, na hakuna mafunzo mazuri kama mafunzo ya matendo. Mtoto utamsemesha utakavyomsemesha, lakini anafuata matendo yako, anaathirika kwa matendo kuliko maneno. Lakini Imam Malik mama yake anampeleka anasoma, na alimwambia mwanangu, tafuta ilmu, soma ilmu. Imam Malik rahimahullah hakuwahi kutoka ndani ya Madina, alipata ilmu ndani ya Madina, akawa mwanazuoni mkubwa ndani ya Madina, akatunga kitabu chake Muwatta kwenye hadith ambaye ni umda kwa Malikia, na sharhi yake, sharhi ya Ibn Abd al-Barr ya Tamhid. Huyu Imam Malik na fatawa zake kwenye Al-Mudawwana Al-Kubra. Imam Malik kiongozi wa kipindi kile anaitwa Aba Jaafar Al-Mansur alisema, nitajalia kitabu chako Muwatta kuwa ni dustur, iwe constitution, iwe katiba ya Waislamu wote. Kuna mwanazuoni hapendi kwamba kitabu chake kisambazwe, napenda sababu ile ni sadaka jaria ya kwake, lakini anavyofahamu kwamba ile ni ijtihadi yake, kuna akwali yake kwa rai yake, akamkatalia yule kiongozi, kwa sababu kwenye ilm au dini kuna masail qat'iyya la nizaa wala jidala fiha, babu lijtihadi mughlaq. Masail leo huwezi ukaamka ukaniambia nimefanya ijtihad, Mtume alisema kithirisheni kwenye sujud, sujud zenu ziwe nyingi, kwa hiyo adhuhuri tuswali rakaa 6 ili tuongeze sujud 2 za ziada. Tunasema hapana, ijtihadi yako ni batil, tena x kubwa. Kwa sababu gani? Hii ni masala qat'iyya, hakuna mlango ijtihad ndani yake. Lakini yeye Imam Malik kwa insaf akaona si sahihi. Imam Ahmad ibn Hanbal, mama yake anaitwa Safiya bint Maimuna, kwenye ardhi ya Baghdad. Anasema anakumbuka hali ya kuwa yeye ni mdogo, mama yake anamwekea msingi mapema kabisa juu ya sala, juu ya kutafuta ilmu. Anasema alikuwa akiniamsha kabla alfajiri, tena kipindi cha baridi, kipindi cha baridi kali, ananichemshia maji, ananikogesha, ananiandaa kabla alfajr, na ananipeleka msikitini ili nihudhurie sala na nihudhurie durus. Na yeye ni mdogo. Anasema si hivyo tu, tena alikuwa akinisubiri nje msikitini kwenye giza ili mwanaye apate ilmu.
Haya ndiyo mazao yamekuja leo, madhhab ya Hanabila imesambaa. Kitabu cha Imam Ahmad bin Hanbal Al-Musnad, wanasema ametufu duniani mara 40 kutunga kitabu hichi. Leo kila tunaposoma hadith, tunaposema Musnad Imam Ahmad, madhhab ya Hanabila, fiqh ya Hanabila, fiqh ya Shafi'iyya, akaunti yao bado inafanya kazi, na mama zao pia akaunti zao zinafanya kazi, kwa sababu ile ni zao lao. Yeyote leo atakayeua akaua nafsi, baadhi ya madhambi na kwenda kwa Qabil, kwa sababu yeye awwalu man san hadhihi al-ma'siyah, ni mtu wa mwanzo ambaye ameanzisha maasiya hii ya kuua. Kina mama leo hii wanataka watoto wao wawe wema, hali ya kuwa wao si wema. Vipi kivuli kitanyoka na mti umekunjika? Mnatakiwa mwanze nyinyi kwanza, sisi kwanza tuanze kiigizo chema kwanza, kisha watoto wenyewe automatic watafuata. Anasema au hadith ya Abdurrahman ibn Auf kwenye Musnad ya Imam Ahmad, Mungu amrehemu Imam Ahmad na mama yake. Pia hadithi hii ameipokea Ibn Hibban kutoka kwa njia ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema matendo manne ambayo mwanamama akiyashikamana nayo ataambiwa pepo hii hapa, milango ya pepo 8 zile hii hapa, ingia, chagua mlango wowote unaotaka. Atakayesali sala zake 5, akasimamisha sala zake tena katika muda wake, kwa shurut zake, arkan zake, wajibat zake, na sala bora kwa mwanamama ni nyumbani kwake. Na wala Mtume anasema msiwakataze kuja msikitini isipokuwa kukiwa na fitna. Na Aisha radhiallahu anha aliwaambia wale kina mama ambao wamekuja baada ya masahaba, akaambia wallahi lau Mtume angewaona hali yenu hii angewakataza msiende msikitini. Na kama inavyojulikana, kila muda unavyozidi, kila Uislamu unakuwa ni ngeni kwa watu. Vipi leo hii Aisha radhiallahu anha angekuwepo, ingekuwaje? Angesema nini? Baadhi ya masalafu walikuwa wanasema lau wale watu wa mwanzo wangefufuka, wangewaona, wallahi wasingejua chochote katika dini yenu isipokuwa adhana. Na hii ndio hadithi ya Mtume kwamba Uislamu ulianza ngeni na itaishia kuwa ni ngeni. Fatuba lilghuraba. Kina mama kwanza kushikamana na sala zake 5. Wasamat shahraha, akafunga Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Jibilla, ada ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa viumbe vyake kina mama, ada ya kila mwezi. Na hii pia kama alivyosema Sheikh Abdul Jabbar, na kwa kuongezea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hali ya kuwa yuko na Bilal kwenye Eidul Fitr, akasema nimeona wengi wenu watu wa motoni ni kina mama. Mfanye nini? Toeni sadaka na muombeni Mwenyezi Mungu istighfar. Kisha Bilal akachukua nguo yake hivi, akawa anakusanya dhahabu na vito vya kina mama. Kwa sababu gani? Kama hadithi kwenye Bukhari imekuja, Mtume anasema sijaona ambao ma raaitu, au kama hadithi inavyokuja, sijaona wachache wa dini na akili kama kina mama. Nimeona kuna mama mmoja ameguna hapa, na kina mama pia hivyo hivyo. Wakasema kwa nini Mtume? Na lilasaf maadui wa Uislamu wanaitumia hadithi hii kwamba Uislamu umemkanyaga mwanamama. Soma hadithi mpaka mwisho utajua kwamba hii ni dham au ni madh. Mtume anasemaje? Akasema Mtume akatoa asbab kwa nini dini yenu ni pungufu na akili yenu ni pungufu, japokuwa neno zito, lakini amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kwamba mwanamama kuna kipindi hasali wala hafungi, atalipa saum lakini sala halipi. Ni msamaha Mwenyezi Mungu amewapatia. Lakini ukiwalinganisha na kina baba, kina baba wana ibada nyingi kuliko kina mama. Ndio hii maana yake upungufu katika nini? Katika ibada, katika dini. Lakini ya pili akasema kwenye akili, akasema Mtume Muhammad sallam kumwambia kina mama, shahada ya mwanaume mmoja ni sawa na shahada mbili ya kina mama. Kwa sababu gani? Aliyewaumba ameweka system hii. Unashindana na aliyewaumba na anawafahamu. Kwa sababu mwanamke huenda akafunika haki kwa taswira anaiona mbele yake, akavutika, akahuzunika, jambo la kimashair ikamvuta, akapindisha haki kwa sababu ya ile mbele yake ambayo imesimama. Na hii ni nafsi ya mwanamama ni dhaifu, lakini pia nafsi ya kina baba ni dhaifu, dhaifu kwenye kuwavumilia watoto. Hapa kina mama wanaweza wakakesha na mtoto mchanga analia usiku mzima, anapata tabu, naam, lakini si kama mwana baba, anaweza kaingia katika stress ya maisha. Lakini Mtume akasema, na pia, na hapa nataka mnisikilize vizuri ndio mjue hii hadith inawasema kina mama au inawasifia. Mtume akasema, sijaona mfano wenu mwanaume ambaye ni kizingiti, anahofiwa duniani, mfano mwenye haiba kubwa, watu wote wanamshinda, lakini anakuja mama mmoja tu anaondoka naye. Ana uwezo wa kumshusha yule mwenye haiba akamtii. Hii ni dham au ama ni sifa? Ni sifa njema. Lakini hii ala umumihi, kwamba kina mama ni wachache wa dini na wachache wa nini, ni kwa umum. Lakini kwa kina mama mmoja mmoja hapana. Maryam binti Imran yuko wapi? Ni mbora kuliko wanaume 1000. Mama wa kina wanazuoni hawa waliotangulia tumewataja hapa, kina Fatima binti Asad na Safia binti Maimuna, wote hawa, Khadija, hawa ni sawa na maelfu na maelfu na maelfu ya wanaume. Kwa hiyo ala ta'yin si sahih, lakini ala al-umum sahih. Kisha sala zake tano, funga yake ya Ramadhan, kumtii mume wake. Na ametaja hadithi ya Muadh ibn Jabal, Sheikh Abd Jabbar akasema lau ningemwamuru, na hii hadithi ilikuwa na kisa kabla yake. Muadh alitoka Sham akaona manasara wanawasujudia maaskofu kwa njia ya heshima na taadhima kwao. Aliporudi Muadh ibn Jabal kwa mtume, akaona mtume ni aula, akamsujudia. Na hadithi kwenye Sunan, mtume akamwambia unafanya nini Muadh? Kisha akasema lau ningemwamuru mtu amsujudie mtu, basi ningemwamuru nani? Mwanamama. Na hii ya tatu, kumtii mume wake, lakini kuwa makini. Ma min qa'idatin illa walaha istithna. Kuna wanafunzi wa elimu ya kisheria hapa. Ma min qa'idatin illa walaha istithna, hakuna qaida isipokuwa ina istithna yake. Hapa kumtii mume wako, lakini si katika maasi, na hii ndio istithna yake. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hii ndio istithna yake. Na kwenye hadithi ya Ummu Salama pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na hadithi ni kwenye Jami'u Tirmidhi na ameihasinisha Imamu Tirmidhi, amesema Mtume Muhammad sallam, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamama yoyote ambaye mume wake amefariki hali ya kuwa yuko radhi naye, yuko radhi juu yake, basi ataingia peponi. Matendo machache, lakini mwisho wake ni pepo. Pepo ambayo Mwenyezi Mungu anasema ma la ainun, kwenye hadith qudsi, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala bali ahad. Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, innal muttaqina fi jannatin wa uyun Innal muttaqina fi maqamin amin, innal muttaqina fi dhilalin, naam, innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Zote hizi zimepatikana na wacha Mungu. Na kina mama, usia wangu kwenu, Allah Allah bittaqwa, ucha Mungu, shikamana na ucha Mungu. Ucha Mungu ndiyo zadi yako na ndiyo akiba yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita kina mama na kina baba pia, kwa sababu an-nisa shaqaiqur rijal. Kwenye hukumu yoyote ya kwenye aya ya Qur'ani au sunna ya Mtume, kina mama ni mapacha wa wanaume. Ya ayyuhalladhina amanu, pia wewe unaingia, usije ukasema na mimi simo, umo. Na Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anasema kimbilieni maghfira ya Mola wenu kwa kumtaka Mwenyezi Mungu istighfar. Kila mtu anakosea, hakuna mkamilifu. Hadith Mtume anasema lau msingekuwa mnakosea kisha mnatubu, mnakosea mnatubu, yani nyinyi ni watu wa kumtii bila kukosea, Mwenyezi Mungu angewaondoa na akawaleta wale ambao wanaasi na kutii na kuomba msamaha. Lakini la hasha, yule ambaye anakosea na anamrudi Mola wake si sawa na yule ambaye hamkosei Mola wake. Shatana ma bainahuma. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, njoo, wa jannatin 'arduha. Allah anakuvuta kwa kutajia wasfa ya pepo, upana wa pepo, si urefu, upana. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Ndio maana nikasema Allah Allah bittaqwa, pepo ambayo upana wake ni sawa na urefu wa mbingu na ardhi. Vipi urefu wake ikiwa hii tu ni upana? Na Mtume aliwaambia masahaba kwamba pepo ni daraja, pepo ya juu ni sawa aliyekuwa wa chini anaiona pepo ya juu mfano wa kaukab durri, mfano wa mwezi sayari. Unasema fulani wako kule pepo ya juu. Mwenyezi Mungu atujalie pepo ya Firdaus. Hii ni pepo ya Mola wako na kuvuta. Uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wacha Mungu. Kisha akataja wasfa yao akasema alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra walkadhimina alghayz wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, ambao wanatoa sadaka yao kwenye dhiki na faraja, anayo anatoa, hana anatoa. Walkadhimina alghayz, wanazizuia hasira zao. Duniani hakuna starehe ya kudumu. Leo utasema huyu mwanaume amenichosha, kila siku mateso. Akiondoka huyu babako atakutesa. Babako wenyewe akiondoka mwanao atakutesa. Dunia ni hivyo. Furaha muda mfupi na karaha ndani yake. Si kila siku asal, asali, siku asal na siku basal, na siku nakula kitunguu. Si kila siku asali. Dunia iko hivyo. Ama pepo ya Mola wako yote ni starehe juu ya starehe juu ya starehe, tena khalidina fiha abada. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Wasfa mwingine wenye kuwasamehe watu. Kweli ameudhika, ana uwezo wa kufanya revenge, intiqam, lakini ameishikilia nafsi yake, anasamehe. Moyo wake ni mweupe kama karatasi nyeupe. Na Mtume kama kwenye hadithi ilivyokuja anasema aktharu ahli aljanna albulh, watu wengi, watu wa peponi wengi ni kina nani? Wale ambao nafsi zao ni safi, kifua chao kipana, hawaweki wanasema kisokoro kwinyo, lugha ngumu, hawana chuki, maudhi kwenye moyo wao. Kila anayewaona duniani anakuambia ah, huyu ni mshamba, huyu ni darueshi. Anamwamini kila mtu.
Watu wa peponi wengi ni wenye nafsi safi, nafsi pana. Naona muda wangu unakaribia kuisha, lakini kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu pia anasema walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Wasfa ya watu wa peponi, wanakosea, wanafanya maasi, lakini tofauti yao na watu wa motoni ni kwamba hawa watu wa peponi haraka ipasavyo wanarudi kwa Mola wao, na hii ndiyo maana ya inaba. Haraka ipasavyo wanarudi kwa Mola wao, wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu awasamehe, hali ya kuwa ndani ya moyo wao kuna nadama, wanajuta kwa nini wamefanya. Pia ndani ya moyo wao wanaweka ya kwamba hawatorudia hii dhambi. Hawa ndio watu wa peponi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema amewaandalia pepo. Mwishoni anasema wa ni'ma ajrul amilin, na iliyoje neema malipo ya wenye kutenda mema. Lakini watu wa motoni hali yao, chakula chao, laysa lahum, au kama aya ilivyokuja kwenye surat Muhammad, wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, maji yao ni usawa watu wa motoni, maji yao ni maji ya moto, kila wakinywa faqatta'a am'aahum, utumbo unakatika hapo kwa papo kwa sababu ya ukali wa maji. Mtume anasema ogopeni Jahannam. Mwenyezi Mungu alipoiumba pepo alimtuma Jibril akamwambia kaitizame. Alipoenda akaitizama ile pepo, akarudi akamwambia Mwenyezi Mungu, sidhani yoyote ambaye atasikia naim iliyomo ndani ya pepo isipokuwa ataingia na ataitaka, ataifuata. Kisha Mwenyezi Mungu akaipamba kwa makari, vitu ambavyo inachukiza nafsi. Unaamka alfajiri, baridi kali, unaacha usingizi, unaacha mambo yako, unakuja kusikiliza muhadhara. Nafsi ni ngumu kwa nafsi, lakini unasubiri, unajishikilia. Na hii ndio makare chenye kuchukiza nafsi. Jibril akaenda akaambiwa kaitizame tena. Alipoitizama akasema sidhani wachache wataingia humu. Kisha Mwenyezi Mungu akaiumba moto, akamwambia akaitizame, akasema sidhani yoyote ambaye ataisikia hii moto wa Jahannam isipokuwa atakaa nayo mbali. Sidhani kama kuna mtu walisanu halihi yaqul, sidhani kama kuna mtu ataingia humu. Kisha Mwenyezi Mungu akaipamba Jahannam kwa shahawat na matamanio ya nafsi. Alipoipamba akaenda akaitizama, akamwambia katizame. Jibril alipoitizama akasema wengi wataingia katika huu moto wa Jahannam. Muda wangu umekwisha, niishie hapa. Niombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie jamii hii wa jamii ya khairi, aturuzuku dhuria saliha, kizazi chema ambacho kiwe sababu ya wao kutuingiza peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kusikiliza mawaidha wakaifanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe neema kwa Waislamu na waumini. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.